Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, ni wako CEO Cosma Constantino presenter hapa wa michezo. Niko hapa kuhabarisha habari za kimichezo na si kingine kubwa zaidi, dirisha dogo la usajili limekwisha kufungwa, lakini pia niko hapa na David Pasco kuzungumza michezo. Mara ya mwisho tumezungumza vilabu vya Simba na Yanga vikiwa katika majukumu yao ya kikazi, kwa maana walikuwa away kwa kombe la shirikisho, lakini pia Young Africans kombe la klabu bingwa. Niko hapa kuzungumza na David Pasco moja kwa moja sambamba kabisa, atuambie usajili ambao wamekwisha kufanya vilabu mbalimbali, lakini pia usajili ambao wamefanya Simba, tunaona amesajili mmoja tu, lakini pia Young Africans amesajili watu wawili tu. Hii inaashiria nini katika dirisha dogo? Karibu ungana nami hapa niende kuzungumza na David Pasco, au unaweza kumuita Friji Bovu.
Bana vipi?
Mbona niwahi mambo?
Mbona friji bovu tena?
Na mimi najua Friji Bovu.
Mbona David Pasco kinyonge, friji bovu kinyonge? Kwani hamjala leo?
Nimekula siku hazifanani.
Mmekula. Mmekula, hamna muli ya kazi.
Siku hazifanani.
Ni washtaki kwa bosi wenu, hamna muli ya kazi.
Mudi ipo.
Bana kamarada hawana muli ya kazi watoto. Leta maneno.
Mambo vipi?
Fresh.
Maisha naenda.
Maisha naenda sana.
Naona upo unazidi kunawili.
Na nawiri na ng'aa, na poa.
Nang'aa poa. Mwezi wa kwanza ukiona mtu ananawili hivi, ogopa.
Maisha nimeyapatia. Ogopa. Ali save, wanasema ali save pesa. Unajua ninyi kipindi cha Disemba mkiendaga mikoani mnatumia zote. Alafu mnaanza kuomba nauli ya kurudi mjini. Kwa mimi mwenzako nilijitahidi kusave ili walau maisha yaendelee.
Na ulisave huku, ulihakikisha hakukwangui zote.
Hawa walipasua, lakini sema budget ilikuwa kubwa.
Inakusave.
Nimejitahidi kunisave.
Bwana, tuelekee moja kwa moja tuanze na Simba Sports Club ambaye amequalify kuingia robo finali na huku ana mechi mkononi, mchezo mmoja. Na tulizungumza mara ya kwanza ukasema kwamba unampa nafasi Simba ya kwenda kushinda mchezo ule, lakini aliambulia kupata alama moja.
Yeah. Yes, nilisema Simba ana advantage kubwa sana kushinda kutokana na ukubwa wake, na kweli kutokana na ukubwa wake aliamua kupata ile sare. Kwa Simba ile sio sare, ule ni ushindi unajua, kwa sababu wale Bravo do Maquis katika mechi tatu ambazo wamecheza nyumbani hawajapoteza mchezo wowote, sio kwenye ligi, sio kwenye michuano ya kimataifa. Walimpiga Constantine goli 3, wakampiga Sfaxien goli 3-2 pia. Kwa hiyo ukiangalia Simba ndo ameenda pale kuvuna alama moja. Kwa hiyo kwangu Simba ni kama vile walishinda ile mechi, kwa sababu hata goli ambalo Simba walifungwa ni zawadi tu ambayo alitoa Chef Ondo Malone, aliwapa zawadi wawafunge, lakini mwisho wa siku overall performance Simba walikuwa juu dhidi ya Bravo do Maquis.
Ndio. Bravo. Ndio.
Tena Simba alikuwa bora kweli kweli. Tofauti kabisa na mchezo uliopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba walicheza mpira ambao ulikuwa ueleweki. Walicheza mpira ile shikilia roho mpaka dakika za jioni, Simba anakosa kosa mpaka wanaomba mechi ishe, wakashinda goli moja.
Ndio.
Lakini walivyoenda kucheza kule, ndio nilikuambia hapa hapa kupitia channel hii na watazamaji wako walifurahi. Nilikuwa naona comment pale watu wanasema yes, Friji Bovu bana anatusemea vizuri kweli kweli Simba yetu na nini. Of course watu walifurahi sana namna ambavyo niliwaelezea Simba.
Ndio.
Nikawaambia game plan ya kocha Fadlu Davids ndio inayoamua matokeo na ndio itakayowapa ushindi, either point 3 au point 1. Kwa nini nikakwambia yeye anaenda na mentality kama anacheza tu hata kwenye ligi ugenini. Yaani anaenda kucheza kule kwa mentality kwamba nacheza na Dodoma Jiji wamewekewa mpunga, nacheza na Black Stars wamewekewa pesa.
Ndio.
Unaelewa eh? Kwa hiyo anaenda kucheza kule, anaenda kwa tahadhari sana.
Hey.
Kwanza kutumia nafasi ambazo anazipata. Ni pili wanacheza kwa tahadhari, lakini pia wanacheza kwa ubora mkubwa. Kila mchezaji anajituma uwanjani, anamwaga jasho uwanjani, confidence ya hali ya juu, na mwisho wa siku ndio hicho ambacho ameenda kukipata, kwa sababu hata ukiangalia goli ambalo Simba alifunga ni individual brilliance ya Shomari Kapombe. Ukomavu wake, amekaa kwenye ligi muda mrefu sana. Kwa hiyo anaifahamu hii ligi, ameenda robo finali 5 kabla ya kwenda hii, jumla tayari ana robo zake 6.
Ndio.
Robo finali 6 is not joke, sio mchezaji mdogo. Anaona kabisa kwamba sasa muda unaenda, dakika zinasogea, hatujapata tulichokuwa tunakihitaji.
Ndio.
Tunataka tufuzu kabla hatujakutana na Constantine. Shomari Kapombe anatembea kwenye chaki, anapiga cross ya mahesabu, inamkuta Leonel Christian Ateba, anampiga tobo goalkeeper oda yule, na mpira unakaa kambani. Na hapo ndipo ambapo hesabu za Simba zinakubali sare ya 1-1. Simba anachukua pointi yake moja, anaenda zake katika hatua robo finali. Kwa nini anaenda robo finali? Kwa sababu kinachombeba Simba ni ukiangalia pointi zake tayari ni 10, lakini Bravo do Maquis bado ana mechi moja ambayo akishinda angekuwa na pointi yake naye pia 10.
Ndio.
Lakini issue moja tu ambayo ipo ni kwamba head to head inaangaliwa.
Simba amecheza na Bravos mechi mbili, amecheza kwa Mkapa, Simba akashinda goli 1-0. Anaenda kule kucheza na Bravo, wanatoka sare. Kwa hiyo head to head inamuondoa kabisa. Yaani Bravo yule hata angeshinda goli 1000, ashinde tu hadi goli 1000, bado asingeweza kumuondoa Simba.
Hata ashinde 100.
Kwa hiyo Simba anaendelea ku maintain status yake, anaenda robo finali kama ambavyo huwa wamepanga, kwa sababu kwenda robo finali kwa Simba ni swala ambalo kwa wanaona ni swala la kawaida sana, wameshafanya sana hizo. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Fadlu Davids kusema ukweli. Ukiachana na wachezaji kupambana, mimi nampongeza sana Fadlu Davids. Unajua hapo nyuma Simba walikuwa wanapitia changamoto. Walikuwa na sajili na nini, walikuwa hawafanikiwi kwenye usajili wao, lakini pia hata sajili ambazo walikuwa wanafanya zilikuwa hazina tija kwa 100%. Lakini pia Simba walikuwa wanaruhusu magoli mengi sana kwenye michuano ya CAF, na hata wakiruhusu kurudisha ilikuwa ni changamoto sana kwao.
Ndio. Ndio.
Simba walikuwa wanapoteza sana mechi zao. Kapigwa mechi mbili msimu uliopita na wale jamaa wanaitwa Raja Casablanca. Zote wanapigwa chuma 3-3 kwa Mkapa, alafu wanasafiri kule na umia tena vile vile.
Ndio.
Simba huyo ndo akaja akaanzia hesabu zake kwa Vipers, baadaye anaenda kwa Jwaneng Galaxy kule, mambo yanakuwa mazito, anakuja anampasua kwa dimba la Mkapa, sio unaelewa?
Ndio.
Lakini baada ya hapo alishawahi kufanya balaa dhidi ya Horoya. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba hii Simba ya Fadlu imebadilika, kwa sababu wanaenda robo finali wakiwa na mchezo mmoja mkononi, kitu ambacho kwa huko nyuma pia ilikuwa changamoto. Simba anasubiria hadi mechi ya mwisho aende robo finali. Ukiacha Simba walioongoza kundi dhidi ya National Ahli, AS Vita Club kwa points 13. Huu ndio msimu ambao Simba wameleta uhai, kwa maana kwenye kikosi chao kuanzia eneo lao la ulinzi, eneo la kiungo wa chini, kiungo wa kati, eneo lao la ushambuliaji, kama vile wamebalance mzani hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza wakifanya. Lakini pia lazima ukipeleka kongole kwa kocha Fadlu, yeye ameweza kuimarisha viwango vya wachezaji. Lakini pili, ameweza kumobilize kwa maana kwamba kutengeneza mifumo rafiki kwa wachezaji wake, na kila mchezaji akampa nafasi, kwa maana huyu anatoka bench ana value sawa na yule anayeanza kwenye first 11. Sio kwamba anayeanza first 11 ni bora kuliko anaokaa bench. Kwa hiyo hata walioko bench wao wanafurahi. Sawa, hatuchezi lakini tuna furaha. Mtu kama Awesu hajacheza michezo karibia miwili, ile dhidi ya Sfaxien hajacheza na dhidi ya Bravos, lakini unamuona yuko nje anafurahi, anamuingiza Ladack Chasambi, anamtoa Elie Mpanzu, Ladack Chasambi anakuja anaonyesha kitu.
Bravo.
Kwa kila anayepewa nafasi anaonyesha kitu. Ambacho kilikuwa tofauti ni kwamba wachezaji wa Simba misimu iliyopita walikuwepo magodfather sana pale. Yaani una mtu kama Saido, age yake imeenda, lakini pia ameshatumika,
Na hii ya kuwa na uhakika na namba inakuwaga ni shida hii.
shida, alafu una sauti. Mchezaji kuwa na sauti kuliko kocha pia ilikuwa changamoto.
Okay.
Saido ameshacheza soka la kulipwa pale Ufaransa. Una godfather kama Saido, ukimpa majukumu hayatimizi kama ambavyo unataka. Saido alikuwa mtamu tu kwenye ligi, alikuwa anatengeneza rekodi zake. Kwenye michuano ya kimataifa Saido hajawahi kuwa na namba nzuri hata siku moja. Kwanza hajawahi kuisaidia Simba. Unaelewa eh? Kuna Chama Clatous ambaye Chama naye pia alishakuwa godfather.
Ndio.
Haambiliki tena, alishafika mahali kwamba sasa Chama anacheza uwanjani kama hataki, anatembea, anapewa majukumu hayafanyi kama ambavyo anataka. Lakini pia alikuwa na yeye alishakuwa anasema Mungu mtu pale Simba. Yaani kocha akija lazima kocha ndio amsikilize Chama. Simba wakafanya reshuffle ya kikosi, wakasema hawa wote waondoke, Miquissone naye ondoka, Chama ondoka, Saido ondoka.
Saidondo.
Hawa ni wachezaji wakubwa ambao wana historia kubwa Simba. Kwa hiyo Simba akasema tuboreshe kikosi. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji waliopo Fadlu amewamudu kwa sababu asilimia kubwa wote ni vijana, alafu wote wanaelewa project yake, wanaelewa Fadlu anataka nini. Na uwezo ukawa wanatengeneza mifumo ya 4-3-3, sijui 4 5 sema 3-5-2, sijui ile 4-4-2. Huwezi kuwa na hiyo mifumo ya hivyo kama hauwezi ukawa na kikosi ambacho kina uwezo wa kuweza kutumwa na kufanya majukumu.
Ndio.
Ndio maana unaona leo hii Simba kocha anaweza akakubadilishia mifumo hadi mitatu uwanjani na bado wachezaji wakamwaga jasho wakakuonyesha kile ambacho anatakiwa. Wachezaji wanatumwa na wana discipline hali ya juu, wanakubali kuelekezwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuona Simba kwenda robo finali ilikuwa sio swala ambalo lilikuwa gumu sana kwao, kwa sababu ilikuwa ni swala la kuchukua pointi moja na kwenda kumaliza katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili.
Ndio.
Na Jumapili hii unataka kuniuliza swali?
Tuendelee.
Jumapili hii wana mechi dhidi ya Constantine.
Maliza. Ndio.
Ile mechi kwa Simba wana faida yao moja. Wakishinda ile mechi, Simba anaenda kuongoza kundi. Sasa shida watu wakikaa huko nyumbani hawajui faida ya kuongoza kundi. Faida ya kuongoza kundi, faida ya kwanza unapata nafasi ya kuanzia ugenini.
Ndio.
Kwenda kuanzia ugenini unamsoma mpinzani wako.
Yaani ukienda kumwachia moto na Simba ugenini sasa hivi wako vizuri.
Ndio.
Fadlu Davids akaenda kuapply mbinu zake ambazo ana apply. Mimi nilikuwa namuita Fadlu Davids PhD. Kwa hiyo lazima nikiwa naongeza nimuite Fadlu Davids PhD.
PhD. Kocha lenye PhD. PhD.
Huyo Fadlu Davids PhD anaenda kuapply mbinu zake za kushinda ugenini. Kuanzia kwenye mechi za ligi kuu, alafu ana convert ushindi wake kwenye mechi za ligi kuu anahamishia kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Akienda kule kushika bomba, anampasua alafu anashika bomba. Akimpasua akipata pointi 3 au hata akitoka naye sare, anakuja kumaliza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Njia ya kwenda nusu finali inakuwa nyepesi sana. Kwa sababu mpinzani anaoletewa Simba, pia faida nyingine ni kwamba Simba analetewa aliyomaliza kwenye kundi lake kwa nafasi ya pili. Kwa hiyo Simba anakutana na Kibonde, yeye ni top, alafu anakutana na Kibonde aliyomaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo ana uhakika akikomaa naye anaweza akampasua kwenda nusu finali. Faida ya Simba kwenda nusu finali, kwanza mpunga unaongezeka. Lakini pili, exposure. Simba wanapata sasa mileage kwamba yes, wamefika nusu finali.
Ndio.
Nyingine pia walao wanaongeza zile points, kwa sababu habari mbaya tu kwao ni kwamba Yanga amekuja kwa kasi sana. Misimu miwili tu Yanga waliocheza michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, ile waliofika finali kombe la shirikisho na ile robo finali waliofika dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga alikusanya pointi 31. Misimu miwili Yanga hao wamekuja kupull socks wakienda robo finali awamu hii.
Ndio.
Yanga anafikisha pointi 39, anamshusha Simba. Simba anakuwa na pointi 38 kwa sababu kila mwaka pointi zinapungua.
Ndio.
Lakini Simba pointi zake ni ndogo, ni chache, kwa sababu Simba hesabu zake kila hatua anayevuka anachukua 0.5. Yanga kila hatua anachukua pointi 1, alafu unazidisha mara 5.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja kuangalia nani ambaye anakuwa na pointi nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba wao lazima wapambane wafike nusu finali, kuendelea kumaintain hizo points ambazo wanaweza wakawa nazo, lakini wanaweza wakakomaa wakafika hata finali. Wakifika finali wanakuwa sehemu sahihi zaidi, kwa sababu finali ndio kilio chao. Wameshaimba muda mrefu sana, wanataka finali.
Finali.
Shabaha yao ni kufika nini? Finali. Na ukiangalia timu ambazo ziko kwenye kombe la shirikisho, kuna RS Berkane, unaelewa, kuna Usma kwa maana USM Alger, unaelewa, kuna Zamalek, unaelewa.
Finali. Ndio.
Ziko timu ngumu ngumu, lakini ukiangalia Simba pia wamo pale, ni giant.
Ngumu.
Yaani Simba anaweza akaingia nusu finali. Wale nani unasikia? Wale Berkane wanaweza akaenda nusu finali.
Ndio.
Zamalek wanaweza akaenda nusu finali. Sawa, Simba anaweza akaenda nusu finali, Usma pia anaweza akaenda nusu finali.
Nusu fainali. Nusu fainali.
Sababu timu ambazo zilikuwa zimefuzu ni RS Berkane, Stellenbosch ya Afrika Kusini.
Ndio.
Huyu unamuondoa.
Kwa nini?
Huyu unamuondoa, amefuzu sawa, lakini sio bora kama ambavyo kina Simba wamejitengenezea pia.
Na Barka ndio.
Kina RS Berkane, ndio maana nakwambia kuna Berkane, kuna Usma, kuna Simba, kuna Zamalek, kuna Constantine ambaye pia inabidi Simba akomae naye.
Zamalek.
Akishamaliza Simba anaenda, wanaenda wawili, lakini Simba mimi nampa nafasi zaidi kuliko Constantine ya kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu zinatakiwa hapo zifike timu takribani 8 za kwenye hatua ya robo finali. Zikishaingia hizo timu 8 tayari ambazo zimeshaingia pale, sasa zinatafuta timu hizi 4 za nusu finali. Akichanga karata zake kama ambavyo anachanga kwa sasa, anaenda finali.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya Jumapili kwa Simba ni mechi muhimu kuliko mechi zote ambazo watu wanadhani.
Ndio. David Pasco umeshusha kweli?
Ingawa wanacheza bila mashabiki, hiyo ni changamoto pia.
Ndio nilikuwa nafuata hapo.
Ya Simba anacheza bila mashabiki kwa uzembe na upuuzi wa mashabiki wachache ambao hawajui kanuni zinataka nini.
Ndio. Pengine hii sasa Simba kwenda kucheza bila mashabiki kwa wanasimba, kwa maana ya kikosi kama deni kwa mashabiki ama ni mashabiki wenyewe ndio waliyataka?
Mashabiki waliyataka, baadhi, sio wote. Mashabiki wa Simba ni wakarimu sana, na wale waliofanya zile vurugu walikuwa wanajibu mashambulizi dhidi ya Sfaxien. Sasa Sfaxien wao wamezoea.
Walikataa unyonge.
Wale Sfaxien ya Tunisia wamezoea zile vita, wamezoea zile vurugu, na wao wameshafungiwa mara kwa mara, wanafungiwa sana mara kwa mara na CAF kutokuwa na mashabiki uwanjani.
Ndio.
Hata mechi yao ya juzi uliona dhidi ya Simba bila mashabiki. Lakini the point is kwamba wanacheza na Simba ambayo wao wana rekodi nzuri, hawajawahi kufungiwa. Kwa hiyo wakawavuruga kisaikolojia ili nao pia wahusike kufungiwa, wakawaingiza kwenye mtego wakafungiwa.
Na wenyewe wakaingia.
Na wao wakaingia kwenye mtego. Simba amepigwa faini ya dola 40,000, ni zaidi ya shilingi milioni 100, 100 na kitu.
Ndio. Milioni 100. 96, 100 hivi.
Kwa hiyo ukiangalia katika hiyo milioni 100 Simba walizopigwa fine is not big deal, kwa sababu watachanga. Nimeona wameshaanza kuhamasishana, michango imeanza na watu wanatoa.
Michango imeanza na watu wanatoa David Pasco.
Nimemwona Dr. Mo ametoa laki
Kwa Kuna mtu ametoa 700,000.
Kuna mtu anatoa 700,000, watu wanatoa pesa sana. Na wanatoa kwa sababu gani? Wanapenda timu yao. Na wanatoa kwa sababu gani pia? Kwa sababu timu yao pia inafanya vizuri. Simba amemaliza kwenye ligi akiwa anaongoza, akiwa na points 40, lakini pia wana ushawishi mzuri kwa sasa uwanjani.
Ndio.
Unaona wanaenda robo finali wakiwa wamesaliwa na mchezo mmoja. Kwa hiyo hiyo tu ina motivate mashabiki wao kwamba jamani, timu yetu tumeitengeneza imejipata. Acha tutoe pesa, why not? Wacha tuchangie.
Ndio.
Na watafika, watavuka lengo. Walikuwa wanataka milioni 100. Wanaweza kupata hata milioni 700 pale. Milioni 500 hadi milioni 700.
Hivi zinaweza zikapitiliza, lakini wametoa muda
Yes, zinapitiliza. Wametoa muda si hadi Jumapili. Kwa sababu kama watatoa, kama kuna mtu mmoja anatoa 700,000, kuna matajiri mtu anaweza kutoa milioni 5, milioni 3, milioni 10, unaelewa?
Jumapili.
Sasa wakivuka lengo ndo nzuri. Wanalipa deni alafu zile pesa wanatumia kwa ajili ya kuweza kukava baadhi ya maeneo, hasa katika masuala ya sajili. Simba wanamtaka Feisal na Azam wao walishasema wao wameweka msimamo wanataka bilioni 1.
Ndio.
Juzi Kaizer Chiefs wamepeleka milioni 600, lakini Azam bado wanaona wamepeleka milioni 700.
Wameona bado ni ndogo.
Azam anasema bado ni hela ndogo. Sasa kwa hiyo kama wakiweza kutoa hizo pesa, Mo alishatoa milioni 600, anasema hela ipo tayari milioni 600. Kama watavuka lengo, mfano akipata milioni 500 au milioni 400 zingine ambazo zipo mezani, wakishalipa hilo deni ikabaki faida milioni 400.
Ndio.
Wanachukua tu zile za mashabiki wanatia kwa Azam, bana tunamtaka Feisal kwa bilioni 1.
Ndio.
Kwa hiyo hesabu inakuwa simple, na hizi ndio njia ya kusaidia vilabu, kwa sababu Simba leo hii hawana kadi za wanachama, kwa maana kwamba wanachama wanapaswa kulipia kadi. Bado wanafeli katika hilo. Mangungu, Murtaza Mangungu inabidi ajitafakari katika eneo hilo. Bado Simba wao mpaka sasa hivi hawana wanachama, kwa maana hawajaanza kusajili wanachama wapya, kwa hiyo hawana pesa. Sasa namna gani unatumia mbinu gani ili kuhakikisha timu yako inapata mapato? Yanatokea matatizo kama haya. Matatizo kama haya ukiyatumia kama fursa inakuwa sio tatizo, bali imekusaidia wewe kuweza kutimiza lengo fulani. Simba anaweza sasa hivi akawa analia, bana hatuendi kuiona timu yetu na nini na nini, lakini kuna lengo fulani wanaweza wakafikia wakapata pesa nyingi sana ambazo zinaweza ikawasupport wao katika kufanya mambo yao. Kama ndio huyo Feisal Salum, mzigo unakuwa umekamilika. Kwa hiyo kwangu Simba waendelee kuchangia. Point ya uliouliza kwamba wanacheza bila mashabiki, unadhani wanaweza wakamfunga Constantine? Hilo ni swali kubwa sana la msingi. Simba wamezoea kucheza na mashabiki na huwa wanaenjoy sana, hasa akiwa nyumbani.
Na hasa wakiwa nyumbani.
Na Fadlu Davids aliongea kwenye chombo moja cha habari pale nchini Misri na akasema anaumizwa na CAF zuio la mashabiki uwanjani, wangepigwa tu faini ya pesa, ila kwa mashabiki ameumia kwa sababu yeye anaamini mashabiki ndio kila kitu kwenye mechi zake na anaona support ya fans, kwa ameumia sana. Lakini kingine anasema kwamba wameonewa, sio sawa. Waliofanya vurugu ni CS Sfaxien, wao hawajahusika. Lakini CAF wana CAF wale ni observers walikuwepo, watu wengi wa observers walikuwepo kwa ajili ya kuangalia matukio, na wanasema anayefanya tukio waga hesabiwi kama kosa, yule anayerudisha uwanjani, hata ukimpiga kiatu mchezaji, wakipigana viatu, atakayejibu ndo anaopigwa kadi.
Mshikwa na ngozi ndo mla nyama. Anayerudisha. Ndo anapigwa. Ndio.
Kwa hiyo hata Simba wao walihusika kwenye kurudisha zile viti, haijulikani waling'oa walirudisha, ingawa jeshi la polisi walitoa taarifa kwa umma kwamba waliohusika ni Sfaxien, sio wao Simba. Kwa hiyo CAF wameshatoa, na uzuri Simba walikuwa wakarimu, wakapokea ile barua na nini, wamefungiwa mechi mbili, lakini baadaye wakapunguziwa mechi moja kwa ajili ya mashabiki.
Mechi moja
Kwa hiyo mashabiki ni mechi moja tu, hizi za robo finali zote kwenda mbele watakuwepo uwanjani.
watakuwepo.
Sasa nimependa ukarimu wa mashabiki wa Simba, wao ndio waliokuja na hilo wazo, wala hata sio semaji, wao ndio walimfuata semaji, bwana sisi tunataka tuchangie timu yetu, ili jambo tushughulike wote na tuwajibike kwa pamoja.
Tuchangie.
Semaji akaandika kwenye page yake ya Instagram, kesho akaita press conference, watu wamechanga kweli kweli, na wamesema wataanza kutoa updates. Nafikiri leo wataanza kutoa updates kwamba wamepata kiasi gani, ila mimi nitoe tu angalizo,
Imefikia shilingi ngapi? Ndio.
kwa sababu naamini Simba anaweza akashinda dhidi ya Constantine hata bila mashabiki.
Ndio.
Walishashinda dhidi ya Ahly kipindi cha COVID-19 walishinda Simba mbele ya Ahly pale, Luis Miquissone anafunga bao kali sana.
Ndio.
Kwa hiyo kushinda ni ile fighting spirit ya wachezaji.
Ndio.
Simba ana wachezaji wenye fighting spirit kweli kweli. Anaweza akampiga Constantine vile vile bila mashabiki na sio chini ya goli mbili, anaweza akampiga tu kwa sababu ana huo uwezo. Ana Leonel Ateba ameshachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, Fabrice Ngoma ubingwa wa CAF anao. Kwa kila mchezaji wa Simba sasa hivi anatamani kuona wanafika mbali, na wameshaambiwa faida ya kumaliza kinara kwenye kundi. Kwa hiyo wanaenda pale kumwaga jasho, wanaenda kutafsiri kila tukio wanaenda kufanya linakuwa goli. Ukipata kona 5, 2 funga. Ukipata free kick 6, 2 funga au 1 funga. Unapata sijui ball possession nyingi za nini. Unapata sijui chances za kuingia ndani ya box, tumia hizo nafasi. Wanaweza wakafanikiwa.
Ndio.
Tumalize na hii upande wa Simba, wamesajili sajili moja tu dirisha dogo. Hii ni maana ipi kwa wanasimba? Kwa maana bado wanaendelea ile kusema wanajenga kikosi bado.
Kikosi yao. Simba ni Elie Mpanzu ambaye watu walishasahau kama amemsajili. Ni mchezaji aliyeingia kwenye dirisha dogo, watu wanabidi wakumbuke hilo. Na Elie Mpanzu amewaonyesha uzuri. Unaweza ukamleta mchezaji akacheza mechi moja, mechi ya kwanza, mechi ya pili, akakuonyesha kile ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwake. Na of course hana namba nzuri ya kusema amefunga magoli, sijui ameassist na vitu kama hivyo. Lakini uwepo wake uwanjani unaona namna ambavyo Simba anakuwa busy katika eneo lao la ushambuliaji.
Ndio.
Yaani unaona namna ambavyo wanapishana na unaona namna ambavyo pia chances zimeanza kuwa nyingi ambazo wanazicreate tofauti kabisa na msimu hapo ambapo hawakuwa naye. Alikuwa ni Jean Charles Ahoua ambaye mara nyingi ndo anajaribu kutengeneza chances hizo, lakini sio suitable zaidi, pia chance ngumu za kufunga magoli. Lakini Elie Mpanzu ameongezeka, unaona namna ambavyo Simba sasa hivi wanafika kwenye base ya mpinzani kila wakati, wako pale kwenye zone pale, kwenye zone pale wanaendelea kupiga doria. Lakini pia ni kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuonyesha zaidi, anatoka pembeni, anavuka mabeki, anapiga cross, ana skills kweli kweli, ana bibi tatu, ball balance, ball control, ball technique, zote hizo anazo.
Ndio.
Kwa hiyo ni usajili pekee ambao Simba amenufaika nao, na kama ataendelea kufanya mazoezi zaidi uwanjani na kama atapata match fitness za kutosha na ata gain momentum, Elie Mpanzu ni sajili ambayo inaweza kawalipa zaidi. Hawajafanya usajili mwingine wowote. Kwa sababu gani?
Na
Fadlu Davids alisema kweli anahusishwa na of course alikuwa anahitaji playmaker namba 10 ambaye ataenda kumsaidia Jean Charles Ahoua, na ndio maana aliwaambia mabosi wa Simba anamtaka Feisal Salum. Na mabosi wa Simba akasema tunapambana tumpate.
okay.
Lakini vizuizi vilikuwa vingi, Simba akasema watamfuata hadi Bakhresa. Lakini Azam ameweka pale term kwamba kuna bilioni 1 kama ipo watamwachia Feisal Salum.
Ndio.
Lakini kwenye dirisha dogo ilikuwa ngumu, hawakuwa na mpango wa kumwachia Feisal Salum kwenye dirisha dogo. Simba akasema watampa Manula pamoja na milioni 600 na Manula juu ili wamchukue Feisal Salum. Azam akasema bado tunamhitaji kwa dirisha hili. Kama dirisha kubwa wanaweza wakampata Simba kwa sababu iko wazi Feisal anaitaka Simba.
Ndio.
Lakini yote hayo kwa nini Fadlu alikuwa anapambana kupata labda namba 10? Ni kwa sababu Jean Charles Ahoua alikuwa bado hajamuonyesha kitu cha ziada.
Ndio.
Anatoa assist sana, anafunga sana magoli, lakini work rate yake ya kupambana uwanjani, work rate yake ya kuhakikisha timu inakuwa na uhakika wa kufunga magoli mengi ilikuwa issue, sababu yeye alikuwa anafunga individual, lakini je, wale wenzake walikuwa hawapati zile suitable passes, clear chances ambazo alikuwa hana uwezo wa kutengeneza nafasi ambazo ni tamu zaidi.
Ndio.
Sasa ameongezeka Mpanzu, ameona kwamba hakuna kama wanakosa sasa hivi hao washambuliaji, kwa sababu walitajwa Allan Okello, walitajwa viungo washambuliaji kama hao kina Jibril Sillah, pia mawinga kama hao.
Yeah.
Sawa wanawakosa, lakini wakirudi mezani wanampata Elie Mpanzu ambaye anaweza akafanya hayo.